Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Hakika umekuwa wasaa mzuri sana baada ya dondoo za magazeti zimesomwa na Betty Omara. Hakika imekuwa vema kabisa. Kwa sasa hivi ni wasaa wa mada ya siku. Tutaangazia masuala ya mataifa mbalimbali, lakini tutarudia hapa nchini kuangazia nini ambacho kinachoendelea Mashariki ya Kati. Huko bado mvutano ukiwa unaendelea, waandamanaji wakiwa barabarani wakitaka kiongozi wa Irani kujiuzuru. Wakati huo huo kiongozi wa Qatar tayari yuko nchini Iran pale Teheran kwa ajili ya kuhakikisha basi anatafuta suluhu ya mzozo uliokumba taifa la Iran pamoja na Marekani ili kuweka mambo sawa sawa kabisa, ni katika kutafuta hali ya amani na utulivu. Lakini wakati hayo yakiendelea, nchini Oman, Sultan Qaboos amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 79. Ni mtu ambaye alikuwa ni nguzo muhimu sana katika taifa lile la Oman. Mataifa mengi ya magharibi yalikuwa yakimtegemea sana, hasa katika vurugu zinazoibuka kutokana na diplomasia aliyokuwa nayo. Katika kuangazia masuala haya na ukaribu wake na nini ambacho amekifanya kwa taifa letu Sultan Qaboos katika utawala wake, naye mchambuzi wa masuala ya uchumi na diplomasia Mohamed Mansur, karibu sana.
Asante sana Jamal Hashim, asante.
Habari za asubuhi. Lini umerejea kutoka Uturuki?
Nzuri.
Uko Uturuki hivi sasa.
Urusi.
Urusi.
Ndio.
Lini umerejea kutoka Urusi?
Kama mwezi mmoja na nusu miwili iliyopita.
Aha, sawa sawa.
Ndio.
Siasa ama mvutano wa Mashariki ya Kati hivi sasa unaanza kuchukua sura mpya kila kukicha.
Ndio.
Kiongozi wa Qatar yuko nchini Irani sasa hivi akijaribu. Kwa nini kiongozi wa Qatar? Kwa nini kiongozi wa Qatar?
Nafikiri ni kwa sababu ya ukaribu wa Qatar na nchi ya Iran, wana uhusiano mzuri sana na hata kiuchumi Qatar imekuwa ikifaidika na ikipata bidhaa nyingi na kutoka nchini Iran na ukaribu huu unamfanya kwamba aweze kuzuru nchi ya Iran na kuweza kuweka mambo haya sawa, kwa sababu unachukua sura mpya mgogoro huu na hasa baada ya kwamba waandamanaji wengi wamejitokeza mjini Teheran wakiwa wameandamana baada ya ndege ya Ukraine kutunguliwa kimakosa na nchi ya Iran. Lakini vile vile Qatar imekuwa na uhusiano mzuri na nchi za magharibi ya, na utakumbuka kwamba si muda si mrefu katika dunia imejipambanua na 2022 fainali za kombe la dunia zitafanyika huko nchini Qatar.
Ndo mambo ndo ilivyo hivyo. Sasa tukiachana na mambo hayo yanaendelea huko Irani, Iraki pamoja na Marekani, tuje kwenye nani Oman. Hivi karibuni juzi tulipata msiba mkubwa wa Sultan Qaboos Al Said, kiongozi ambaye alikuwa akitegemewa sana, ni nguzo kubwa katika taifa hilo la Oman, na historia inasema kwamba kuna mahusiano kati ya sisi wa Tanzania pamoja na nchi ya Oman kutokana na ule utawala wa awali ambao Zanzibar walitawala kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio.
Sultani wa 13 aliweza kuondolewa katika ile mapinduzi tunavyosema mwaka 1964
Zanzibar. 64.
na kufanya Zanzibar sasa ikawa huru. Lakini kwa maana nyingine pamekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya Oman na Tanzania, hasa Zanzibar pale. Sultan Qaboos alikuwa kiongozi wa aina gani?
Sultan Qaboos alikuwa ni kiongozi wa aina yake katika siasa, alikuwa mwanadiplomasia wa aina yake hasa katika Mashariki ya Kati na kujipambanua vizuri katika masuala mazima ya kutatua migogoro. Lakini vile vile alikuwa ni mwanamapinduzi ambaye alipata fikra za kimapinduzi akiwa anasoma nchini Uingereza. Na ameweza kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi, kijamii pamoja na Na kisiasa nchini Oman. Na nchi hiyo itakumbukwa kwamba kipindi ambapo anatawala baba yake ambapo mpaka anampindua baba yake mwaka 1970, nchi ilikuwa haina maendeleo yoyote. Ukiangalia hata miundombinu ya barabara inasemekana kuwa kuna kilomita 6 tu za barabara ya lami, lakini shule zenyewe zilikuwa ni shule 3 nchini Oman. Lakini vile vile fedha zilikuwa zikitumiwa si vyema, kwa kuna ufisadi mkubwa. Lakini baada ya Sultan Qaboos kufanya mapinduzi hayo, ambapo katika historia yake mtu huyu alizaliwa mwaka 1940 na akasoma nchini Oman shule ya msingi mjini Salala alipozaliwa, na baada ya hapo akaenda kusoma shule ya sekondari nchini Uingereza, baada St Edmund. Lakini baada ya hapo mwaka 1962 akajiunga na kituo ama chuo maalumu cha kijeshi mpaka mwaka 1966. Ndipo hapo aliporudi nchini Oman na kuweza kuwa na fikra za kimapinduzi na akampindua baba yake. Na inasemekana kwamba alivyompindua baba yake, baba yake alimwachia laana kwamba hatakuwa na mtoto, na mpaka sasa hivi wanasema hivyo, lakini mimi sina uhakika kwa mpaka leo hana mtoto, na mke wake alikuwa naye Bi Saida Kemila Saida aliachana naye na baadaye wakarudiana, lakini inavyosemekana kwamba hana mtoto. Lakini inavyoonekana kwamba katika muktadha mwingine, maeneo mengine, ni mtu ambaye hatoweza kusahaulika kwa kuwa ni mtu ambaye kwanza si Waomani tu ambao aliwafanyia wema, lakini mpaka watu wa nchi nyingine ambao wanafanya kazi pale nchini Oman.
Hana mtoto, ni taarifa.
Na sasa kuna audio na video zinapita kwamba watu wanalia kwamba jinsi huyo atakayekuja atakuwa hivi hivi, lakini inavyoonekana kwamba Haitham bin Tamur At-Tariki tayari amesema kwamba ataendelea kwamba na sera zile zile hasa za kigeni alizokuwa nazo Sultan Qaboos Al-Busaidi.
Ameapishwa tu. Sawa sawa. Hivi kwa nini alimpindua babake?
Alimpindua kwa sababu aliona kwamba nchi haina maendeleo, na alivyoona alisoma nchini Uingereza. Sasa alivyoona maendeleo yale kule nchini Uingereza, na yeye akataka nchi yake inufaike na ipate maendeleo makubwa. Lakini Sultan Qaboos alikuwa toka udogoni alikuwa anapenda sana fasihi ya Kiarabu na kusoma historia ya nchi yake, na alipenda sana maendeleo.
Kutokana na mali
Na hivyo ilimfanya kwamba kulitokea mgogoro, inasemekana kwamba katika familia ili akasome wapi, wengine walisema akasome Iran, Ufaransa, baadaye akaenda kwa usiri kusoma nchini Uingereza. Kwa hiyo sasa alivyoona maendeleo yale ya kule Ulaya Magharibi na kupata fikra za kimapinduzi na alivyoona mambo ambayo yanaendelea kule nchini Oman kwamba hakuna miundombinu, hakuna shule, kukuwa kuna shule nyingi ambazo shule tatu za msingi.
Ndiyo.
Sasa yeye haya yalimfanya afikirie na afanye mapinduzi ya kumpindua baba yake Said At-Taimur.
Pamoja na kukaa muda wote madarakani, inaonekana alikuwa na mahusiano makubwa sana na Uingereza, Marekani. Tumeshuhudia katika picha ambazo zilikuwa zinapita hivi sasa. Alikuwa na mahusiano makubwa na mataifa hayo, Marekani, Uingereza, hata nchi zile za Kiarabu.
Ndio.
Kuliko
Kwanza ni mtu ambaye kwamba aliweza kufanya mapinduzi makubwa ya kiuchumi. Na hili ni swala ambalo anasifika sana, mojawapo la kwanza. Lakini la pili, alikuwa ni mtu ambaye ni mwanadiplomasia mkubwa sana, hasa kwenye utatuzi wa migogoro. Sasa hivi ukitizama nchi ya Oman ina watu takriban mwaka 2018 milioni 4,829,373, ambapo mwaka 2010 ilikuwa na watu milioni 2,773,479. Na uchumi wao sasa hivi umekuwa katika ukiangalia GDP, yani pato la taifa, PPP, purchasing power parity, sasa hivi inakaribiwa dola bilioni 204, kwamba 203 na ushare hapa 670.676, ambapo pato la mtu mmoja mmoja, hiyo ni nafasi, wako nafasi 67 duniani. Na kipindi hicho walikuwa wako nyuma sana. Sasa uwekezaji umeongezeka. Uingereza wenyewe wakiwa wamewekeza katika sekta ya mafuta na gesi asilimia 11.8, ambapo ni dola bilioni 11, ambapo uwekezaji dola bilioni 48, lakini uwekezaji wa mafuta wenyewe nchini Oman umekuwa katika asilimia 52.2.
Hapo ni katika mazishi yake yakiwa na
Unaweza kuona mazishi yake na hawakumchelewesha, waliweza kumzika muda huo huo. Sasa ukiangalia hata pato la mtu mmoja mmoja nchini Oman ni pato kubwa. Kwa mfano ukiangalia katika PPP inafika dola 77, 47,000 na si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana, ni fedha nyingi.
Sawa.
Lakini katika nominal GDP ikiwa inashika nafasi ya 66 ikiwa na GDP ama pato la taifa la 76,000, takriban 77,000, lakini la mtu mmoja mmoja dola 17,791.
Sawa sawa. Tanzania na Oman zimekuwa katika mahusiano miaka mingi. Sisi tumenufaika vipi katika utawala wake wa takriban miaka 70 na ngapi aliyokaa madarakani?
Amekaa miaka 49 takriban 50.
Miaka 49.
Na kwanza Tanzania tumekuwa na uhusiano mzuri sana na nchi ya Oman. Na kiongozi huyu aliandaliwa vizuri hasa katika kufanya mahusiano. Mwaka 1970 alipopindua, 71 sisi miaka hiyo hiyo 71 nafikiri tukafungua ubalozi wetu nchini Oman. Hatukuchelewa. Na mwaka 71 huo huo aliweza Oman ilijiunga na Umoja wa Mataifa na ipo katika Umoja wa Nchi za Kiarabu, Arab League, na ipo katika nchi za Muungano wa Kiislamu, Organization of Islamic Cooperation. Lakini sisi uhusiano wetu umejipambanua katika maeneo tofauti. Kwanza ni uhusiano wa kihistoria na wa kitamaduni na wa kidugu, kwa sababu Tanzania umechanganya damu na nchi ya Oman, lakini sio ambavyo watu wanavyojua kwamba ni Zanzibar tu, lakini hata bara damu ya Oman ipo katika mikoa mbalimbali.
Sawa sawa.
Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tulipofungua balozi zetu na wao walifungua balozi wao hapa na tuna balozi ndogo kwa maana consulate. Ipo balozi ndogo kule nchini Oman, balozi yetu ipo pale consulate na ipo ingine iko Zanzibar. Kwa hiyo unaweza kuona uhusiano huu kumbe si mdogo. Lakini vile vile viongozi wetu ambao wakuu wa nchi and head of state wamezuru nchini Oman. Mwalimu Nyerere mwenyewe ameshafanya ziara nchini Oman na kukutana na Sultan Qaboos. Lakini vile vile utawala wa awamu ya nne, Rais Jakaya Kikwete vile vile alizuru nchini Oman. Na unaweza kuona hata vile vile viongozi wa Oman wamekuwa wakizuru hapa Tanzania. Kulikuwa kuna mradi ambao wa bandari ya Bagamoyo ambao Rais Magufuli amesema kwanza usubiri ili wafanye upembuzi yakinifu. Lakini vile vile unaweza kuona kwamba juzi tu Rais Magufuli amemweleza Sultan Qaboos kwamba serikali yake imetoa msaada wa visima zaidi ya 100 kuvichimba visima hivyo. Lakini nyuma ya hapo meli kubwa ya Sultan Qaboos yenyewe ambayo ni maalumu imeweza kuzuru nchini Tanzania, ilianzia Zanzibar na kufikia bandari ya Dar es Salaam.
Mwaka jana ilikuwa.
Lakini si hivyo tu, kuna uwekezaji wa biashara wakubwa ambao wamewekeza hapa nchini Tanzania kutoka nchini Oman. Lakini vile vile kuna tende nyingi ambazo tunazozipata sisi hapa zinatoka nchini Oman na Saudi Arabia. Lakini si hivyo tu. Upande wa visiwani Zanzibar kumekuwa na misaada mingi ambayo inaletwa kutoka nchini Oman. Kwa mfano nafasi za kusoma yani scholarships zimekuwa zikitoka kwa vijana wa Kizanzibari kwenda kusoma nchini Oman. Lakini sasa hivi safari iliyofanywa juzi na Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Mheshimiwa Riziki Pembe ameonyesha kwamba nafasi hizo sasa hivi zitaongezeka, lakini si kwenda kusoma nchini Oman, lakini Wazanzibari kusoma nchi yoyote duniani wenye vigezo na watafadhiliwa na nchi ya Oman. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu, msikiti mkubwa ambao ni wa aina yake umejengwa unaitwa Jamia Zanzibar, msikiti wa Zanzibar umejengwa pale karibu na Kiembe Samaki. Msikiti mzuri umefunguliwa na umegharimu fedha nyingi. Ndani yake una kituo cha mafunzo ya Kiislamu ama chuo cha Kiislamu. Kwa hiyo unaweza kuona haya ni mahusiano makubwa. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu sasa hivi kwa mujibu wa Wizara ya Utalii, Habari na Mambo ya Kale ya Zanzibar, sasa hivi jumba la maajabu House of Wonders, Bait Al Jaib, tayari linafanyia ukarabati kwa kupitia serikali ya Oman. Ni mtu ambaye aliandaliwa toka zamani katika mambo haya ya kidiplomasia ya mahusiano ya kimataifa. Wanasema Waarabu, alqamisu liyawm aljuma yughsalu fi yawm alkhamis, kanzu kwa ajili ya siku ya Ijumaa huoshwa siku Alhamis.
Niliwahi kusikia kwamba kuna yale majengo ya zamani ya Zanzibar kule tayari fikra zilikuwepo za kuanza kukarabatiwa na serikali ya Oman.
Ndio ambacho kinachoendelea mambo ya kale sasa hivi, kwamba sio Bait al-Ajaib pekee yake, hata majengo mengine sasa hivi wana ya karabati, kwa sababu ile ni historia ambayo majengo haya yalijengwa kipindi hapo Waarabu hawa wa Omani walipokuja visiwani Zanzibar, na hata ambapo yako mengine ambapo yako Mombasa na yako mengine ambapo yapo visiwa vya Kilwa huko na kwingineko. Na hili ni swala ambalo wameliona ni muhimu kwa sababu ya kutunza historia hii na kama ambavyo watu wengine wanavyofikiria kwamba sisi hatuna uhusiano mzuri na Oman, kilichotakuwa ni kwamba ni ule utawala uondoke wa kisultani ili Waafrika wajitawale wenyewe, na iko ni kitu kibaya, ni kitu ambacho walitakuwa wajitamaini wenyewe, wajitawale wenyewe, na ndio maana tunaadhimisha mapinduzi ya Zanzibar miaka 56 yaliyoadhimishwa jana, na umeweza kuona maendeleo ambayo yaliyotokea kipindi hiki kikubwa, ambapo Dr. Shein ameweza kuyaeleza kwa hotuba yake ambayo mwisho alisema kwamba yako mengi, lakini kutokana na ukali wa jua hataweza kuyaeleza.
Ukali wa jua, jua liko utosoni. Sasa mrithi wake ambaye ndo ndugu yake Haitham bin Tariq Al Said, unamwonaje? Ana mtizamo gani katika kuyaendeleza yale kaka yake alikuwa nayo, ndugu yake alikuwa nayo Sultan Qaboos, na fikra zake katika kuboresha na kuleta maendeleo katika taifa la Oman?
Kwa uchache ambapo alichokisema kwamba ataendelea na yale ambayo aliyoachiwa na mzee wao huyo ambaye huyo Sultan Qaboos, ambapo jambo la kwanza kabisa amelisema sera za kigeni, yani foreign policy, ataendelea na yale ambayo aliyokuwa akiyafanya. Kwa mfano, anasifika Sultan Qaboos kwa swala kubwa la kusuluhisha migogoro. Itakumbukwa kwamba hata alianzia kwao kwanza, kulitokea kuna Dhofar Rebellion ambapo ilitokea mwaka 1965 mpaka 75 76, mgogoro huu ulidumu, ambapo Ustadh Musallam bin Nufi aliweza kuunda chama ambacho kinaitwa Dhofar Patriotic Front, Liberation Front, kwamba Dhofar eneo hili litakuwa lijitenge na Oman. Lakini Sultan Qaboos kutumia ujuzi wake wa kidiplomasia, diplomasia za kistratejia za kimkakati, aliweza kulimaliza swala hili, na Saudi Arabia aliambia kwamba hakutakiwa kuingilia masuala haya na kuweza kulitenganisha, kufanya secession ya eneo hili. Lakini kwa upande wa pili kulitokea vita ambayo ya inaitwa Yom Kippur War, ambapo ilikuwa inahusisha Waarabu na Israel, ambapo alimshauri Rais Anwar Sadat wa Misri kwamba awe makini sana na mgogoro huu, lakini naona hakumsikiliza. Mwisho katika mgogoro huo Rais Sadat waliandika mkataba wa Camp David Accord, ambapo mwisho wa siku mwaka 1978 79, mwisho wa siku Sadat aliuliwa mwaka 1981 katika gwaride, na ambapo mkataba ule utengenezwa wa Jimmy Carter na Begin na mwenyewe. Lakini vile vile mgogoro wa Iran na Iraq uliodumu kwa miaka 8 hapa 80 mpaka 88, yeye aliweza kusema kwamba wote mmeshinda, mko sawa, wote mmeshinda. Alimwambia Iran, alimwambia na Iraq. Unaweza kuona hakupendelea sehemu yoyote, na alimwambia Saddam Hussein bin Majid kwamba unatakiwa uwe makini sana na mataifa ya magharibi. Lakini kwa upande mwingine wa sarafu, mgogoro wa Yemen, yeye alikataa kupeleka majeshi yake kule nchini Yemen kwenda kupigana waasi wa Houthi wale na kupelekea kupinduliwa kwa rais wa muda ule. Lakini alimuonya mfalme wa Saudi Arabia kwamba asifanye hivyo, kwamba vita ya dini itakuwa ni ngumu sana. Lakini vile vile katika vita ya Intifada au kwa maana Palestinian Spring, lakini kuhusu mgogoro huu wa Palestina, yeye mwenyewe alikuwa ni mshauri mkubwa na akitoa misaada mingi kwa nchi ya Palestina, na aliwaonya kwamba Waarabu wasiuchochee mgogoro huu wa Palestina, na alisema kwamba Wayahudi wamepandikiza watu wao katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo si vyema kwamba nchi za Kiarabu zikaingia katika mgogoro na kupigana. Lakini hata hivyo mgogoro wa Qatar nao amekuwa ameuingilia vizuri na kuupooza, na alitumia hata hadithi na aya za Qur'ani kuweza kupoza mgogoro huu. Kwa hiyo unaweza kumuona huyu ni mtu wa aina yake yani.
Yote hayo yalifanikiwa. Mtu huyo aina yake Al-Qaboos aliwahi kushinda tuzo yoyote kutokana na
Aliweza kushinda kwamba ni mtu wa amani, aliwahi kushinda katika nafikiri tuzo ya amani, lakini katika dunia nzima alishinda tuzo ya miaka 3 nyuma hapa. Alikuwa ni mtu wa aina yake kwenye diplomasia. Kwa hiyo sultani mpya amesema hilo ataendelea nalo. Lakini la pili, sasa hivi Oman imetoa mpaka vigezo vya mtu kupata uraia. Ukiwa na unatakiwa ulipie riali 6,000, vile vigezo utakavyofikia basi unaweza ukapata uraia wa nchi hiyo. Lakini vile vile unaweza kuona kwamba watu hawa au mataifa mengine kwa nini wanalia? Ni kwa sababu Mtu yule alikuwa hapendelei, yeye watu wote akiwaona sawa. Na watu walikuwa wanatoka nchi nyingine kuja kufanya kazi nchini Oman, wafanya kazi wa ndani wale wa cheap labor wanaitwa wa India, Bangladesh na nchi zingine wamekwenda.
Watanzania wengi tumeshuhudia walikuwa wakipelekwa kule.
Na unaweza kuona hii remittance, hizi fedha ambazo zinatumwa katika nchi zingine, nchi zao zinafika dola bilioni 30 kwa kupata hii mishahara na fedha nyingine zinatoka katika kazi hiyo, hasa Afrika na bara la Asia. Sasa yeye amesema ataendelea na kuwajali watu hawa na vile vile kuangalia yule ambaye anastahili kupata uraia wa nchi hiyo na kuendelea na sera za kigeni ambazo alizoziacha. Na utakumbuka katika suala la elimu amefanya mambo makubwa sana, ambapo hili Waomani wenyewe sasa alianzisha kitu kinaitwa Omanization. Kwa maana kwamba Waomani walikuwa wengi hawakusoma zamani, sasa wameibuka, wameshasoma, wanapewa kazi kwanza zinaanza kwao. Zinaanzia kwanza kwao.
Naanzia kwao.
Itakumbuka kwamba shule za msingi zilikuwa ni shule tatu. Sasa hivi kuna shule zaidi ya 1000 ikiwa na wanafunzi zaidi ya 650,000. Kipindi kile kulikuwa kuna wanafunzi 1000. Vyuo vikuu vilikuwa hakuna vyuo vikuu. Sasa kuna vyuo vikuu zaidi ya 30 na vyuo vidogo zaidi ya 20. Na unaweza kuona wanafunzi wengi wanamaliza katika vyuo hivyo. Chuo kikubwa ni Sultan Qaboos University ambacho kinashika nafasi ya 1178 duniani, kikifuatiwa na chuo cha Dhofar ambacho kinashika nafasi ya 6073 duniani na chuo cha Nizwa ambacho kinashika nafasi ya 6091.
Ndiyo. Mohamed Mansur, nafikiri tuishie hapa, yako mengi ya kuzungumza kuhusiana na utawala wa muda mrefu wa Oman wa Sultan Qaboos ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 79. Hakika ni mengi sana, lakini hebu tuishie hapo na tutesheke na haya machache ambayo ama kwa hakika umeyafafanua vizuri na umeeleza vizuri na tumeweza kunufaika nayo. Ukieleza mambo mengi tutashindwa kuchukua yote. Tuishie hapa kidogo.
Mimi naweza kusema kwamba Waarabu wana msemo wao mmoja, hasa wanazuoni kutoka Azhar wanasema laisa min al-ain, si kila ambacho ukioni kwa macho basi ujue hakipo. Mambo mengi hapo kwa Sultan Qaboos.
Asante. Kuna mengi ya kujifunza pale hasa ya kidiplomasia na mahusiano kwa watu. Asante sana, kushukuru sana Mohamed Mansur huyo mchambuzi wa masuala ya uchumi na diplomasia za kimataifa, tukizungumza naye kuhusiana na masuala haya ya asante, asante sana, shukrani.
Nashukuru.
Sasa napumzika kidogo na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim.